Mbona Shanteli hajanitafuta? Ni nini ambacho kitakuwa kimemweka bize? Ama atakuwa hajapata namna kuweza kuwasiliana na mimi, kwa sababu natamani niweze kuwasiliana naye ili niweze kumpa taarifa za huku. La sivyo mambo yanaweza yakaharibika, lakini sitokubali mimi Sara mambo yaharibike. Nitapambana kufa na kupona, maada baraka zote ninazo kwa watu wote wamenikubali, mpaka wajomba zake na Dorian. Mimi wala hata sitoogopa, nitapigana na huyu bikikongwe mpaka kieleweke. Hata ikiwezekana Dorian arudie kutumia dawa, atatumia mpaka niweze kupata suluhu ya maisha yangu, na pia mpaka niweze kumkomboa Imelda, kwa sababu nikiteleza tu nikamwachia huyu bikizee Imelda, yani amepotea, na shule sijui kama atasoma, kwa sababu bibi kizee hana muda wa kumwaza mtoto wa mtu. Yeye ana kazi tu ya kupanga yeye na maisha yake, maisha yake na yeye. Sasa hapa litakuwa tatizo nisipoangalia vizuri. Haya sasa, wewe mbona unazunguka sana? Yaani nimekutafuta nyumba nzima na ni zaidi ya masaa 3 sikuoni hapa. Ulikuwa umeenda wapi? Eh? Wewe umekuja hapa kuzunguka. Hata kazi niliyokupa unaonekana hauifanyi sawa sawa. Sijui una matatizo gani. Wewe umekuja kufanya kazi gani nyingine? Ama tayari kuna kitakataka kinakudanganya huko, ufikiri kwamba we ni mzuri. Wewe sio mzuri binti yangu. Yaani wewe una sura ya baba yako. Mamdogo tajiri bwana, mimi nilikuwepo, eh? Nilikuwepo nje nazunguka zunguka mamdogo, najaribu kupanga mbinu, najaribu kufikiria. So unajua mamdogo, ni lazima tumng'oe huyu mtu mfupi, na bila kufikiria vizuri mamdogo hatuwezi kumng'oa huyu mtu mfupi, ni lazima nipambane. Yaani unanidanganya mimi, unaniona mimi ni mtoto mwenzio, eh? Ama kwa sababu mimi nilizaliwa kitambo, unajua sasa siwezi kuzijua mbinu. Yaani au macho yako yanavyoonekana ni mwongo na unaongopa. Yaani wewe unaangalia juu juu tu. Mamdogo tajiri. Tajiri gani? Sikiliza nikwambie wewe, kazi yako imeisha. Eh? Dorian sasa hivi akili zimerudi. Sasa naona wewe kazi ambayo nilikuwa nataka nikupe imeisha, inabidi ukabebe mabegi urudi nyumbani kwenu. Mamdogo, unaona? Unaona? Yaani kile kibao nilichompiga Dorian ndo ambacho kimerudisha akili mamdogo. La sivyo mume wako angechelewa sana kupata akili. Kwa hiyo mamdogo, inabidi unishukuru mimi, bila mi kupambana na kumweka lile bao asingesimama. Oho, alafu nataka unifukuze mamdogo, mi siendi nyumbani saa hizi. He, wewe bado hujaondoka? Si nilikwambia wewe uondoke? Unafanya nini hapa? Unatoatoa tu macho. Si nilikwambia ufunge virago vyako uondoke? Mshirikina mkubwa wewe. Umebaki yani leo ndo umeenda kujiremba vizuri ili unichukulie bwanangu, na anakwambia uchukui tena. Yani hapa yani nakandamiza madawa mpaka kieleweke. Niondoke niende wapi wewe? Niende wapi? Eh? Nimekwambia hapa siondoki, ndo tutabanana hapa hapa. Na kama kwa taarifa yako una mpango wako mwingine, hapa umefeli. Kwa sababu mimi nitakukomesha. Umesikia? Nasikiliza nikwambie, huyo Dorian tayari nimeshamwambia kila kitu. Kila kitu anajua. Sasa hivi kaenda shuleni kwa mtoto wake na anasubiri awasiliane na dadake. Kwa hiyo wewe tuliza mshono, kakalishe para pale. Kama sio kimbelembele ni nini wewe? Aliyekwambia umwambie Dorian kila kitu ni nani? Aliyekwambia useme ni nani? Si nilikwambia ufunge mdomo wako? Umeshindwa kufunga mdomo wako wewe. Mambo ya madawa umeenda kumweleza madawa ili anione mimi ni mshirikina. Unataka niachwe? Kwa nini watu wengine mnatafutiaga watu wengine matatizo? He? We boya vipi? Ulitaka ninyamaze ili uendelee kukoleza vidawadawa vyako? Sikiliza nikwambie we boya. Nenda kapaki mizigo yako, kwa sababu tukiondoka hapa tunaondoka wote. Na amesema akitoka tu kumsalimia mtoto wake shule, anaamua aidha maamuzi ya kiume ama kila mmoja wetu anarudi kwao. Lakini kumbuka mimi nina mtu ambaye anaweza kunipigania nikarejea tena hapa. Shughuli inakuja kwako. Sasa sikiliza nikwambie wewe bikizee ambaye hauna sehemu ya kwenda. Anza kufikiria kwa sababu kitakupata kitu.
Nimesema siondoki, siondoki, siondoki. Niende wapi? Niende wapi? Nimesema na uzee huu. Niende wapi? Hakuna mahali naenda. Umesikia wewe? Siendi mahali popote. Yaani hata Dorian aje na mapolisi aje anitoe huku ndani, lakini siendi popote. Nitabaki hapa kwa sababu yeye ndo ambaye alinioa. Mimi sikumlazimisha anioe, alinioa yeye. Hata kama tulitumia dawa, sijui dawa, sijui vitu gani, alinikamata. Anajuaje kama mimi nilitumia dawa? Kama sio wewe kumdanganya danganya, eh? Wewe ni kimbelembele tena kimbelembele wahedi. Alafu usizoe kunitukana vitusitusi vyako vya ajabu. Umesikia wewe? Mimi mwenyewe nina mashetani yangu, usinichanganye huko. Umesikia wewe mwanamke? Kwani kurudisha akili Dorian ndo unafikiri sitokupiga? Mkongoto huko pale pale ukinichezea. Unaniingilia kwenye 18 zangu kiajabu ajabu. Mimi nimesha kuingilia kwenye 18 zako. Au wewe ndo unakujaga kwapo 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 kama umepoteza akili vile, kama yule akili kisoda uliyemleta huku ndani. Na yule nitakusaidia kumng'oa hayo meno. Ila hawa watu wengine jamani, unang'ang'ania nyumbani kwa watu hautakiwi. Mwanaume si amerudisha akili ananitaka mimi. Wewe unachong'ang'ania nini hapa? Unafanya uchonganishi uchonganishi tu, eh? Kwa nini unakuwa kama shetani, eh? Si uende na shughuli zako, si uondoke. Kwani ulikuja hapa kwa ajili ya lengo gani, eh? Kazi hamna na wewe sio mke wa Dorian, basi nenda. Kama ulikuwa mama mkwe, unajidai mama mkwe alikupa baraka, nenda kaolewe na mama mkwe. Lakini mimi hapa ndo mama mwenye nyumba.
Mimi nina shida zangu bwana, kile kibinti kikidanganya tu kidogo, yani nilivyokionaona akina akili nzuri, eti kwa mama mdogo tajiri. No kitu gani hicho? Mama mdogo gani? Mtoto anajua watu matajiri kweli? He, angejua mimi na shida zangu, natafuta mtu wa kunipunguzia matatizo na nitakibangua, yani nitakibangua kama korosho. He, mama mdogo tajiri anafanya mchezo nini? Wacha nirudishe gari kwa bosi wangu, asiniletee mchezo huyu. Eti una gari, una nyumba, una mali. Mali gani? Hizo mali anataka kuzifanyia nini? Ha, hivi vibinti vingine jamani, hujui kuishi hapa mjini ni mipango tena mipango tena mipango yenye akili timamu, eh? Bila hii mambo ya Mission Town hii, nafikiri mimi ningeishi kweli? Mimi nategemea udalali, nikipata udalali na hivi magari kama bosi wangu aniite nimpeleke sehemu, eh? Vipi bwana, kuja kunisumbua tu hapo. Mi nina shida zangu, nimeachana na kimwanamke changu chenyewe, mdomo umemzidi, nikaamua kuachana naye kisa mambo hayo hayo, na hichi kinataka kuniletea mambo haya. Sasa hiki ngoja nitakifanyia shughuli, nitajua namna gani ya kukipeleka.
Yaani mama mdogo angejua jinsi nilivyopata handsome na ana mali, ana magari kama baba Dorian, yaani asingesubutu kusema. Na mimi sasa hivi ni tajiri, eh? Jamani, yaani ningemwambia tu mama mdogo ninavyomjua, tungebeba mabegi tuhamie huko kwa mpenzi tajiri. He, na simwambii mama mdogo, naficha asije akanichukulia mali zangu. Alafu kumbe mimi ni mzuri, ni mzuri kweli kweli, eh? Yaani ninapita tu watu wananiita, nimepata bahati, mkaka msafi, mkaka mtanashati ananiita kaka lizuri lizuri, alafu ananiambiaga mimi mbaya, nina umbo la simba, umbo la simba naenda kung'ata mtu. Wacha mama mdogo na ukikongo wake ameolewa, yaani mimi mrembo namna hii niache kuolewa kweli? Nimempata PDG na mimi jamani, mpenzi tajiri.